Moja kati ya kazi ambazo zimetoka weekend ya tariki 8 ambayo imepita, sasa hivi tuko tariki 12 za hapa kwetu Uingereza. Nikwambie tu kwamba kuna wimbo ambao umetoka na ni wimbo mzuri sana ambao ukisikiliza hapa kwa haraka hii ambayo nimeanzisha nayo au imeanza hapa, una kitu ambacho unaweza ukahisi, lakini japokuwa wengi au watu hawawezi wakaelewa lugha, lakini sisi ambao tunawafanyizia kazi au kuweza kuwaletea kazi za wasanii. Huu ni wimbo ambao umetoka tariki 8 mwezi wa 7. Huu wimbo unaitwa Ngyúci. Ngyúci ni wimbo ambao umeimbwa kwa lugha ya Kibembe. Agape Choir kutoka pale Marekani, na inapatikana kwenye YouTube channel ya, ukiingia andika tu Roho Safi, au mimi nakuwekea linki hapa chini. Mimi nataka wewe uende ukasikilize, lakini kabla hujasikiliza wimbo huu, naomba unisikilize kidogo uweze kuelewa maana kwanza ya jina hili la Ngyúci. Ngyúci ni kitu gani? Kwa wale ambao wanasikiliza, tunajua wengi wanajua lugha ya Kibembe, lakini sio kama wote wanasikiliza. Wimbo huu umeimbwa hususa sana ni kwa ajili ya wamama. Huu ni ushauri mkubwa sana. Hapa ukitizama jina kwanza tu ya wimbo Ngyúci ni ndoto, ndoto ambayo zenye kuna ndoto yenyewe wameimba humu, lakini sasa mimi sitaki kwa kusema mengi ambayo yameimbiwa kwenye wimbo kwa sababu nitaweza kukumalizia wewe utamu wa kwenda kutizama wimbo. Sasa mimi nikuombe wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment sasa hivi, mimi nakuwekea linki hapa chini kama jinsi unavyojua, mara nyingi huwa natia linki hapa kwa sababu hayo ni machache ambayo tumetaka kuambia, lakini nikwambie wimbo ni mzuri, na huu ni wimbo hususa kwa akina mama, ni mashauri kwa kina mama. Sasa sisi tunawaalika, tunawaomba nyinyi wakina mama na wakina baba mwende mkawasikilize vijana wa Agape Choir kutoka pale Marekani, na nitakwenda kupitia komenti chache, nitapitia komenti 5. Kuna kitu ambacho nimegundua na hiki nitakwenda kumtafuta kiongozi au mwalimu ambao ni Chris Rosafi. Huyu ni Bofu, mpeni credit mzee Walasi kwa uandikaji wa wimbo wa Ngyúci. Nafikiri huyu ni mzee, ni baba yake. Huyu ni kijana mmoja kutoka pale Marekani. So naye huwa anaimba, lakini ameomba watu ambao wameimba wimbo huu umpatie credit mtu ambaye ameandika. So nitakwenda kuongea na Chris Rosafi tuweze kujua ni kitu gani au ni nani ameandika, au atakwenda kutuambia kiundani kuhusu comment hii. Hapa nimeona Deborah Kams amesema Amina, tumebarikiwa sisi akina mama. Asante sana Deborah Kamsi kwa comment hiyo. Kwa ni Deborah Kamsi ni mwimbaji naye kutoka hapo kwetu Uingereza, ndo nembo yetu ambayo tunategemea na sisi. So ameweza kubarikiwa na wimbo huu ambao hususa wameandika kwa sababu ya akina mama. Hapo kuna mwimbaji mwingine Oredi Rajabu kutoka pale Marekani, naye ni mmoja kati ya waimbaji wazuri kutoka pale tu, anaimba nyimbo za kubariki. Ukipata nafasi unaweza ukaingia kwenye YouTube kisha uende kusikiliza kazi zake pale, ukiandika Oredi M Rajabu utakwenda kuona kazi hiyo. Amesema pole kwa akina mama wenye hizo nzuri. Hekima ni muhimu kwa, amesema hekima ni muhimu kwa wamama. Asante sana kwa ujumbe, na ni kweli ujumbe ni mzuri sana. Wimbo huu ukiusikiliza, kitu muhimu kwenye wimbo huu ni ujumbe, yani ile wanasema message imesendiwa, yani message imefika. Hapa kuna nani? Karine Elena, huyu ni mmoja kati ya madada ambao wanapatikana hapa kwetu Uingereza. Yeye amesema mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana. Amina sana, na wewe ubarikiwe pia kwa kuweza kuona kazi ya vijana wetu. So hayo ni machache. Mimi ningekuomba kwamba unisikiliza kupitia Masifa Entertainment, uende ukatembelee hiyo na ukaenda kuangalia ni kitu gani ambacho wamefanya.